Kuweka sawa kuhusu dhana ya kuongezeka kwa maambukizi mapya na dhana ya kuingia kwenye wimbi jipya la maambukizi ni kwamba nchi yetu imekuwa ikipambana na mawimbi mbalimbali ya Uviko 19 tangu wimbi la kwanza lilipoingia Machi 2020, na kwa ujumla tumeweza kupambana, lakini tukajikuta tumeingia kwenye wimbi la tatu. Kisayansi, ongezeko la maambukizi linalodumu chini ya siku 21 kisha likaanza kuteremka, wenyewe wazungu wanaita resurgence of new cases, yani kuongezeka kwa visa vipya, na sio lazima iwe wimbi jipya. Kama ongezeko linakwenda linakwenda linaongezeka, zinatokea visa vipya, ikafika siku 21 tukaanza kurudi chini, vinapungua, wanasayansi wanasema ni ongezeko la visa vipya. Na iwapo ongezeko la maambukizi hayo litadumu siku 21 na kuendelea pasipo kuteremka nyuma, pamoja na mambo mengine yanaangaliwa na wanasayansi yanayozunguka jamii husika, basi wanasayansi huweza kupokea kwamba hilo ni wimbi jipya la maambukizi. Kwa hiyo dhana hizi ni mbili tofauti. Kwa nchi yetu wataalamu wanafuatilia mwenendo wa takwimu zote zinazowasilishwa kila siku pale Maabara Kuu ya Taifa, na wanaangalia vigezo vingine mbalimbali na wanakamilisha taarifa. Taarifa ya serikali itatolewa rasmi. Watu sasa waache kuwa wanatunga, wanahisi, wanaamua wao kutangaza mambo ambayo serikali haijatamka rasmi. Kubwa, tuendelee kujikinga na kujilinda, kufuata wataalamu wanatuelimisha nini, ili basi hata hizo takwimu zitakapotoka tuwe mahala pazuri. Ndugu washiriki, uwepo wa Uviko 19 ni changamoto kwa maendeleo ya dunia nzima ikiwemo na Tanzania. Tusikilizane tu. Hii ni kwa kuwa dunia ni kama kijiji kimoja kinachochangia fursa za miundombinu ya maendeleo. Hivyo mmoja wetu asipopambana kikamilifu anachangia kuvuruga miundombinu ya maendeleo ya kiuchumi na kuzalisha tatizo lingine linaloathiri sekta zote za maendeleo, na hatimaye mtu huyo anachochea fursa ya kuongezeka kwa kasi ya magonjwa mengine ambayo huenda tulishakaribia kuyadhibiti au kuyatokomeza. Mmeona hapa kuna mheshimiwa mbunge Fatma Tofiki ambaye anashughulikia masuala ya kudhibiti ukimwi, kifua kikuu, pamoja madawa ya kulevya pamoja na TB. Kama linakuja swala lingine lenye changamoto ya kiafya kama huu Uviko 19, unaharibu mwenendo wa uchumi, watalii wanakuwa hawaji, watu hawasafiri kufanya biashara zao, uchumi wa nchi unakuwa unayumba. Kama mlivyosikia Mheshimiwa Rais aliwahi kutoa takwimu na dunia nzima na nchi zote zilitoa takwimu. Matokeo yake uchumi ukiyumba, mambo mengi ya maendeleo yanarudi nyuma. Hata kuwezesha matibabu ya watu wenye malaria inakuwa shida, kuwezesha matibabu ya watu wenye kifua kikuu inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunashindwa kuipatia huduma jamii, huduma ambazo walitakiwa kupata. Sekta zote zinayumba. Matokeo yake magonjwa mengine ambayo yalianza kudhibitiwa na yenyewe yataanza kuamka. Mifumo mbalimbali ya kisekta ikiyumba kwa sababu tunashindwa kuendesha, tunaweza kuzalisha hata matatizo mengine ambayo yalikuwa yamelala. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kuendelea kusikilizana, kila mtu akijua anapochukua hatua anaimarisha nchi yetu kiuchumi na kimaendeleo. Kwa mazingira haya, Watanzania wote kwa ujumla wake tunao wajibu wa kuimarisha mapambano dhidi ya janga hili ili tusijikute tumejiingiza kwenye majanga mengine zaidi na shida nyingine zaidi zinazohitaji uchumi endelevu na afya endelevu za wananchi wake. Ndugu wananchi, kama tulivyosikia takwimu za Katibu Mkuu Afya amezitoa hapa kwamba mwenendo wetu mpaka kufikia tarehe 18 Disemba 2021, jumla ya watu 28,214 walikuwa wamethibitika kuwa na maambukizi Na zaidi ya 700 wamepoteza maisha nchini. Na hawa ni wale ambao tu tumeweza kupata taarifa zao. Tukisema tupate taarifa ya kila mtu, pengine hatuna uwezo. Wengine wameugua majumbani, wamefariki, hata taarifa hatukupata, hata diagnosis hawakufanyiwa. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba tatizo ni kubwa. Aidha, amesema pia tangu kuanza kwa zoezi hili la kupambana na uviko 19 hadi kufikia Disemba 18, jumla ya dozi milioni 4,421,540 za chanjo zimeingia nchini na jumla ya watu milioni 1,275,795 wamepata chanjo kamili dhidi ya uviko 19, sawa na asilimia 2.21 ya Watanzania wote, huku chanjo ambazo zimeshatumika ni karibu asilimia 50, yani kama milioni 2.1. Kwa hiyo safari bado ni ndefu kufikia asilimia 60.